Ushaienda kanisa alafu usikie au ma praise and worship team wakati wanaomba nini, wakishaimba,
Mhm. Yeah. Kuna vitu inapita kwa kichwa yangu lakini
wakati wanaimba alafu kuna venye wanaweza kufanya ufanye kitu yenye huko unataka kufanya.
Mhm. Mhm. Aha.
Like for example, ushaiomba ufike mahali maombi iishe, lakini una look around kila mtu bado anaomba.
Kama yeah. Aha. Kila mtu bado so pia una pretend tu ama unaanza kurudia maombi.
Unarudia unarudia unapata bwana wamaliza. Sasa inabidi unaanza tu sasa kucheza tu mdomo, lakini mtu mwenye ako surround anajua unaomba.
Eh. Mm. Mm.
Wewe mwenyewe ndio unajua uombi.
Unajua hakuna kitu unafanya.
Eh,
Mi sijai.
je, hiyo situation?
The good thing, mimi ile kanisa nimeishi kuenda ni zile kanisa hazina mambo mingi. Unaona zile kanisa za nyumbani hazina mambo mingi.
Eh, zina hizo mbwembwe hazina.
Mnaenda mnaimba kidogo, mnaomba less than 2 minutes, of which hata si ile mnaambiwa ati kujeni muombe wenyewe.
Eh, eh,
Ni ile pastor anaomba, a preach, anaombea umati, ana preach.
eh. Anaombea umati. Oh.
So yetu inakuanga very straightforward. So haina, lakini I think nikiwa high school hizo mavitu ilikuwa inaitwa aje sijui,
Mm. See you. Christian Union.
kuna ile kitu ilikuwa ya weekend challenge exam.
Weekend Challenge.
Ndio nilikuwa tunaona hiyo maneno.
Eh, eh.
So niko hapo nimesimama, lakini sasa unajua high school pia kila mtu anakuwa na ugaidi yake.
Unaambiwa enda mbele za Bwana.
So unaona wale watu umekaa nao ni magaidi wote wamesimama hawaongei. Sasa pia unasimama.
Eh.
So mimi sijaifika mahali inabidi ati nijiforce kuomba longer than
Alafu ukikataa wanakuambia unakataa kuomba, kuna mtu mahali hana mdomo ako hospitali. Eh, unakataa kusimama, kuna mtu hana miguu, wanakupea vitisho mpaka inabidi okay, ni sawa, ni sawa.
Unfortunately sasa yeah, we sasa hiyo sijai understand mbona religion huwa wanatumia vitisho.
Eh.
Unajua there's a way unaweza pass a message bila kutisha mtu. But sasa kuna wale huwa wanatumia kutumia vitisho.
Mm. Eh, wanakutisha hadi mwenyewe unasikia okay, ni sawa, acha nisimame.
Wanakutisha hadi but kama we ni mtu uko close na God, uko close na God. If you're not, you're not. Hata utishe.
Eh.
So naonanga ni very unnecessary.
Juu si, inasemekana si kila mtu mwenye anaenda kanisa ni wa kanisa, na si kila mtu mwenye haendi kanisa si wa kanisa.
Eh, exactly. Kuna wale watu huenda kanisa kuficha white.
Mm.
Mtu ako na mambo zake lakini anaenda. By the way, watu huenda kanisa for totally different reasons.
Mm. Mm.
Kuna watu, mtu anaenda kanisa genuinely juu ni place of worship.
Mm. Mm.
Na mtu anaenda kanisa juu labda family inaenda. So unaona, for example, tuseme nikiwa na family, juu kila mtu anaenda, itabidi niende, nisibaki, unaona.
Eh. Eh. Eh.
Kuna ule mtu anaenda family, labda ni mzazi anapeleka watoto. Ye personally angekuwa na uwezo hangeenda, but sasa juu watoto wanataka kuenda.
Mm. Eh.
Kuna ule mtu anaenda tu kanisa juu labda ako na nguo smart.
Ako na nguo smart.
Exactly, that's another idea.
Eh, ama waone pia anaenda kanisa.
Exactly. Kuna ule anaenda juu kanisa iko na wasichana, juu nowadays kuna churches ziko na so so kuna zimekubebea.
Eh, yenyewe zimekubebea.
So kuna ule mwenye anaenda ni hunting ground kwake.
Mm.
Na kuna tu ule mwenye ni conman proper, anaenda kuspot targets.
Mm. Anaenda kazi.
So kanisa iko na mambo mingi. Na kuna wale watu hawakanyagangi kanisa, but relationship yao na Mungu iko very intact kabisa.
Mm. Iko very tight.
Anafanya prayers zake, anafanya mambo mzuri. Unajua pia kukua true Christian ni, I think ni by action.
By actions, si by words tu.
So yeah, si word. So kuna ule mtu hajai kanyaga kanisa for almost 3 years, but ako sawa.
Mm.
So yeah, I think kitu kaa hiyo.
Eh, kuna siku fulani niko home, kuna mama nishaimuuliza, "Why do you go to church?"
Yeah. Uh-huh.
Mm. Huyu mama kaniambia the reason as why naenda kanisa ndio ni naenda kanisa kwa sababu ndio nipate nikuwe na kanisa kunizika.
Mm. Uh-huh. Mhm. Okay.
So I was wondering if that is the case, si wenda wazimu hawaendangi kanisa, lakini si bado wanazikwa.
Mhm. Exactly.
So why should you mbona ujipee pressure kwenda kanisa just because unataka kanisa kuzika?
Yeah. So for the point ya huyo mwenye alikuambia, now that mi na yeye tunaweza sema tuna come from the same area, si ndio?
Mm. Mm.
Huko the reason hiyo kitu anasema ni ile ni kama kanisa iko na some na way ni community.
Mm.
Na unaona vitu kaa burials, harusi ni vitu mostly huwa zinaraniwa na kanisa.
Mm. Yeah.
Now mtu huwa anasema juu unaonaga kuna ule mtu akikufa labda hakuwa anaenda kanisa, so unapata inabidi family iende ilipe kanisa ndio wakuja wafanye burial.
Mm. Mm.
But sasa unaona kama ulikuwa unaenda kawe ni member, kanisa inafanya for free.
Mm.
So I guess ni kitu ya wazimu, ya wazimu ni a different case juu sasa.
Mm. But when it comes to your story ya kulipa, there's a church, sitaki kumention jina, but kuna church huko home yenye hata kama ni mshirika, wakishazika mtu wako, wana insist Ukuwe na bahasha ya the particulars wa kanisa hawa kubwa.
Mhm. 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 Yeah. Yeah. Uandike. Yeah. Okay. Yeah.
Lazima, hiyo ni lazima, usipokuwa nayo itaandikwa deni.
Hiyo ya bahasha najua.
So what is the difference between that na kulipwa?
So kitu nilikuwa sasa, acha nikwambie. Hiyo bahasha najua vile ina operate na kwa kama token of appreciation, unaona?
Appreciation. Mm.
So maybe utasikia maybe now, for example, church yetu inaitwa Church of God. Sijui kama unazijua hizo.
Najua, najua.
So utasikia maybe sijui inakuwa na pasta watatu. So pasta mkubwa utasikia labda bahasha yakiwa 1500, mwingine thao, mwingine 500, kitu kaa hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Then hao wengine labda mia mia.
Mm.
But so hiyo ni hiyo appreciation tu.
Appreciation.
Alafu hiyo yenye tunasema ya kulipa, sasa hiyo nao wanakuandikia, sasa wanakuambia bili yako itakuwa hivi.
Mm.
So unaona hiyo ya bahasha ni kama huwa hawa insist amount. Yes, kuna a specific amount lakini hawa insist.
Mm. Mm.
But sasa hii ya kulipa hiyo wanakuambia ndio tukuje tutataka amount X, na most likely watakuitisha before wakuje.
Eh. Mm.
So I think kuna difference juu ile labda itakuwa siko sure hiyo kulipa wanalipa ngapi, lakini maybe itakuwa kitu ka around 10K kukuja kukufanyia hiyo mazishi.
Mm.
Na remember hiyo atakuja the day ya the burial maybe tu, but ama maybe the day the body inakuja.
Siku ya burial peke yake.
But sasa unaona hii ingine tunafanya appreciation ni wanakuwa naye the whole journey from the day the exactly.
Eh. Eh. Oh, wanakuchangia nini bla bla bla.
Na okay, tusilimit kwa matanga, even any other function, for example a wedding, church, if you are a member watakuwa naye the whole air hadi mwisho.
Eh. Eh. The whole period. Mm.
But unakaa ni ya kulipa the last minute. So mi na understand point ya huyo mtu alikuambia anaenda for, but that's not a very genuine reason for.
Ya kuzikwa.
I think mi huko kwetu ama kwa villages, the main reason naonanga watu wanaenda kanisa, naona ni hiyo community, si about kuzikwa, but ni hiyo kukuwa tuna community.
Mm. Mm.
If there's something ina happen, juu unaona kuna vitu kuna kwa na hii sijui kuombea watoto, kuna hizo weddings, kuna hiyo mazishi, unaona kuna tu sijui ukijenga nyumba, nyumba iombewe, you see those small small things.
Uko unaweza saidika haraka. Eh. Eh.
So at least uko na community ya kukuhelp.
Yeah.
Kama ni church mzuri pia watakusaidia saidia many many other things around.
Mm. Mm.
So huyo alikuwa na point, but na feel nika ali frame vibaya kidogo.
Eh, aliframe vibaya.
Yeah, but ako na point.
Eh.
Yeah, so ni kitu kama hiyo.
So what's the point? Utishie watu ndio wafanye kitu like kama hiyo ya kanisa.
Yeah.
Eh.
I don't know. I think ni.
Juu I think hiyo kusimama, like mtu kuamua kusimama, kuamua kuomba, it's the person, ni personal choice yako wewe na God, si wewe na ule mwenye anakuambia.
Yeah. Exactly. Yeah. Juu sasa now talking of that, unaona sasa yenye ulikuwa unasema umeomba, umefikisha prayer yako mwisho, lakini watu wajamaza, so ni kama una maybe you're not praying, you're just doing your own things.
Mm. Eh.
Unaona haimake any sense.
Mm.
But unaona ingekosa hiyo vitisho yote.
Mm.
Imagine, unajua prayers ni different. Kuna mtu anaweza, mimi personally kuna moments nikiwa peke yangu kwa nyumba huwa naomba for even 20 30 minutes.
Mm. Mm.
Maybe juu hiyo siku you have many things to pray for.
Mm.
Kuna zile days una feel kila kitu iko sawa, hauna a lot of things to pray for.
Just to give thanks.
May thanks, maybe ask for something.
Mm.
1 minute, 2 minutes ni enough.
Mm.
So unaona hiyo ni niko in my personal space, niko na hiyo freedom ya kufanya how I want.
Mm.
Imagine niko kwa church, mtu ameniforce kuja uombe.
Mm.
Hiyo siku mimi sina kitu nataka kuomba Mungu. Me, I just want to say, God, thank you for everything umenifanyia.
Yeah.
Kesho niko na plan ABCD, make it happen. Unaona, as simple as that, less than 1 minute.
Mm.
Niko kwa kanisa, neighbor wangu na neighbor wake na neighbor wake wanataka kuomba 30 minutes.
Yeah.
So mimi hizo 28 minutes zote nafanya nini? Unaona? Na ukinyamaza tena una.
Mm.
So I think the church ilifika mahali, hii statement ita sound a bit controversial, but church ilifika mahali ikaanza kukua, ikaanza kupoteza mwelekeo.
Mm. Kupoteza mwelekeo kidogo.
But then, me personally I feel nowadays genuine churches zimebaki ni na zile churches zilikuwa za kitambo zenye bado ziko kwa vijiji, na maybe hizi the Catholic, kuna Anglican.
Mm. Mm. But still hizo kanisa nzima za vijiji zenye watu wako somehow like hawafati njia za hawa kanisa zingine, like hawafanyi hizo nini, so unasikianga wakati wa kuchagua viongozi, kanisa zimepigana, wamedungana visu.
Yeah. Hey, I know, I know, I know.
So which way tufate nani?
So now,
In whose hands are we safe? Kwa sababu hata ukiona the kanisa yenye tulikuwa ndani iko better Ni SDA, but ulisikia kitu ilifanyika huko?
Eh, pia hiyo iko na maana.
So nashangaa like
So I think for now sasa ni njia gani tufuate? Mimi personally sasa mi hata si kuadvise mtu, mimi kama mi ni njia gani nafuata, mi si at least sijui the Bible sana, but najua like I na understand what God wants, what's right, what's wrong, si ndio? Haya, so I think ni mimi sasa kujiguide, nijue tu as much as neza read Bible, najua this is what's supposed to be done yenye ni good in the eyes of God.
Yeah. Yeah, it was wrong na right.
Yeah, nifuate tu my way juu sasa kanisa now unajua kanisa si the building peke yake. Kanisa pia ni wewe, the building and the other people within wenye wana maybe kuja hapo, unaona, the whole community yenye iko under the church.
Kanisa ni yeah. Yeah. Yeah.
Kila mtu ako na interest zake. Unaona wewe vitu unataka sio vitu mimi nataka. As much as we are doing this podcast thing pamoja, personally tuko na all ako na interest zake, yeah.
Kila mtu ako na different goals. Yeah.
No, tukifika kwa kanisa kila mtu ako na mambo yake. Sasa that's why mnaona mnaanza hiyo mvutano, mvutano.
Yeah.
Huyu anataka kuwa kiongozi juu sijui ABCD. Mimi nataka kuwa kiongozi juu sijui AB. The moment mmeanza kufightia leadership, it's no longer sasa the church. That's a political thing.
Political arena.
Yeah, under the church. So in the villages hiyo kitu now is too much to the point that watu inasemekana watu hadi wanauana for that.
Watu wanauana.
But sasa mimi huwa hainisumbui. Mi husema mi let me do what's right in the eyes of the God, in the eyes of God. Kanisa tunaenda tu ku maybe just to worship together with other people, but anything political in the church mi huondokea juu.
Out. Yeah.
Juu now sijui nikwambia story or something. I just hope mtu wa hiyo kanisa asi happen to watch this. Now 20 around 2021, you slightly after COVID, nilikuwa agent wa something inaitwa Copia. Sijui kama ulikuwa ushaiona Copia.
Copia.
Yeah, nilikuwaga agent.
Where the yellow, yeah.
Exactly hiyo. Now kwa kanisa si sasa unajua nilikuwa natafuta customers tu kwa village, nikimeet mtu namwambia, hey, by the juu Copia ilikuwa very new your time.
Eh, eh,
Alafu nilikuwa among the very first agents. So nilikuwa napata mtu namwambia, hey, unajua nafanyanga this and this, na take time tu namueleza.
eh, eh.
So one day nikaenda tu kwa church, walikuwa wanataka kufanya construction upgrades kidogo.
Mm,
Nikamwambia, but then nakuanga agent wa hii kitu ABCD, na I think mnaweza taka materials za construction, na nikicompare na hardware naona pricing za Copia ziko way better, yeah?
mm, mm, mm. Ziko chini. Eh, eh.
So sijui mshanunua material ama bado. Kama bado naweza furahia mkini promote, unaona?
Mm, mm, mm.
Na hadi nikawapatia the advantages as to why maybe wachukue option yangu. So hapo the main selling point mimi nilikuwa nawaambia, nilikuwa nawaambia the advantage hapa ni mbili.
The advantage part.
Number one ni cheaper, number two transportation, hamtagharamika any point juu hardware.
Eh,
Sasa unaona juu hatuishi town, town yetu ni Luanda, that's almost 11 kilometers, kukuja itakuwa na cost.
eh, eh, so like, eh,
Kaambia the easier way, mimi mtafanyiwa delivery hadi hapa kwa church.
do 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 do.
Ama kama inawekwa kwa mtu mtaletewa for free, hamtachajiwa.
Mm, mm, mm,
Now mi kama nafanya business sikulazimishi unisupport, eh? Juu hata mi nikienda sikuwa na force, nilikuwa na nika proposal.
mm, mm,
Kaambia ni sawa, we'll work on it. So wakaanza kunieka karibu, tukaanza process.
mm, mm, mm,
Baadaye wakaniita tena wakaambia sasa tuko ready. Day fulani, I think waliniita kitu kama Sunday.
mm,
Juu nilikuwa naenda kanisa, nilikuwa mimi huenda kanisa. So wakaniita hiyo Sunday.
mm,
Kaambia juu mimi nilikuwa naenda church morning, sibaki hiyo main service.
mm.
Lakini wakaambia leo baki, ama kama uko held up rudi baadaye tuongee juu tuko na construction either Wednesday ama Thursday.
Yeah. Mm, mm, mm.
Nikarudi na hapo hopes zimeanza kuja, unajua hii ni deal imeivana.
Unajua hii iko sawa hii.
Now sasa the politics ya kanisa ikaanza. Mama fulani tu kwa hiyo kanisa tu.
Mm.
Mama akaenda akasema, mbona mnaamini huyu kijana sana?
Mm.
Mimi niko na mtu Luanda atawaletea sijui nini. So ikaanza kukua politics mingi, mvutano on and off, on and off, on and off.
Mm.
Sasa mi nao sijuangi kufightia kitu.
So ikaanza kukua who you know.
Sasa imeanza kukua ule mama anataka hiyo contract.
Eh,
Yeye sio ati yeye ni seller. Unaona mimi naweza sema mimi nikaa ni agent wa copy. Yeye si agent wa anything.
eh, eh.
Yeye the only thing anajua ni anajua mwenye hardware, ama sijui mwenye hardware ama mwenye anauza kwa hardware.
Yeah.
Sasa ikakuwa mvutano. Nikaambia watu si feel tuvutane sana ilete mambo ingine.
Eh, eh.
Ni sawa kama yeye ako Ako willing kuwapatia mtu wa kuwaletea, mi sina, mtani promote siku ingine.
Sawa.
Sasa ni hivyo nilidondoka. So church nakuwa na ima mvutano mingi. Initially mi na feel church ilifaa ikuwe this thing ina support kila mtu kugrow.
Yenye ina offer conducive environment kwa kila mtu.
Kwa kila mtu.
Eh.
But sasa ikafika mahali with the current world ni kila mtu anajijali, of which is so unfortunate, but sasa hivyo ndio iko, there's nothing we can do about it. So for now I think kanisa ni wewe mwenyewe. Just do good.
Just be you and follow the way of the Yeah.
Yeah, be you. Do what's right. If you do that, you are good. So kanisa ni kanisa tu, yeah.
You're good to go. Mm.
Kanisa iko na mambo zake.
Eh, juu hii mambo ya kanisa ilianza kitambo. Hata ulikuwa school ulikuwa unapata most of the times watu wenye wanapatikana kwa scandals ni watu wa CU.
Exactly.
I don't know kama ni kwa shule yetu peke yake.
Ah, hiyo vitu zo happen.
Unapata scandals nyingi ziko kwa CU.
Ziko huko. Na
Alafu huku nje unapata scandals mob mob kama za rape cases, blah blah blah. For lack of a better word, hizo unapata ni watu wa kanisa mostly.
Mostly huwa zinashika watu wa kanisa.
So unashangaa like
The reason being, I think pia neza blame the church, the way wana hii church inajaribu kupaintiwa like this perfect place. So wanajaribu kusema if
Wanakutanish.
kama unaendanga kanisa, there are things you're not supposed to do. After all, sisi wote ni humans, eh?
Eh.
Acha tuseme for example, acha tumie example ya hata mtu kukunywa pombe, si ndio? Based on my understanding, kukunywa pombe si, it's not a sin.
It's not a sin.
It's not a sin. But ushai, okay, hata wewe mwenyewe ukiona mtu unamuonako, assuming muone pastor leo anatoka club, nini utafikiria? In a way utamjudge.
Utam misjudge.
Utammisjudge. Okay, hata acha, okay, club maybe nimeenda extreme.
Eh.
Just say for example upate pastor.
Kama mabii mara.
Ama tuseme hata sasa tusimpate place anakunywa.
Eh.
Tuseme umuone tu ameshika kachupa ya mzinga, si unaona vile kanaekwa kwa hiyo nini ya brown alafu inafoldiwa.
Yeah.
Imagine umuone, si utamjudge.
Eh.
But imagine it's not a bad thing, yeye amenunua aende ateremshe nini. So the church in a way imefanywa kuwe this perfect place where you cannot do anything. Now, so vitu kama hizi sexual offenses, rape cases, nini nini nini, kanisa wameifanya ikae like ukiwa kanisa you're not supposed to have women. Unaona? So tuseme kijana kama mimi sasa nikiwa kanisa, nobody is expecting hata nikuwe na maybe something like a girlfriend, unaona?
Eh, eh.
Sasa unapata ule mtu maybe sasa mimi tuseme niko youth team ya kanisa ama sijui mi ni leader wa nini kwa hiyo kanisa.
Wana expect kuwe that Mr. Right.
Nikuwe Mr. Right, very, very holy. So unaona naanza kujikazia, siwezi interact na wanawake nini.
Eh. Mm. Mm. Alafu pia maboys.
So with time unajua we are human after all. Nafika mahali inakulemea, you lose control.
Mm. Mm.
That's why unasikia mtu wa kanisa amepatikana hizi scandals moja.
Mm.
So I think mi kanisa ningetaka ikuwe basically just something, a free space.
A free space.
Nyinyi focus on the word, teach people right and wrong.
Mm. Mm.
Wacha let people be them. Juu sahi something I can assure you, anybody akifika 17, 18 anajua mambo relationships, anajua everything.
Mm. Anajua everything. Yeah.
Hautamcontrol under the name of the church.
Mm.
Atakuja hiyo kanisa, atakunja mkia, atabehave, mimi sijui ABCD.
Mm. Mm.
But the moment ana step out ama when you're not watching, mtu anarudingi back to normal.
Mm.
So
Yeah, ama upate pastor anakuambia usifanye hii, alafu baadaye uje upatikane kwa scandal.
yeah,
So unapata hizo teaching zake zote unaamua, "Ah, nisizifate."
exactly. Yeah. Yeah, so yeah, exactly.
Juu what's the point anifunze alafu afanye the same thing?
Yeah.
So unaamua wacha nisifanye, na hapo ndio una backslide kabisa.
Wacha nifanye. Exactly. So mimi ningekuwa na uwezo wa kushape the church, ningefanya church ikuwe this free space.
Mm. Mm.
Wacha tu focus on the word.
Mm.
Tusianze kupangia watu ati ukiwa kanisa hauwezi kunywa hii, ukiwa kanisa hauwezi ongea na huu, ukiwa kanisa sijui hauwezi kula hii.
Mm. Mm. Ukiwa kanisa lazima uoe huyu.
Just make the church a free space. Wacha tupatane Sunday, wacha tusome Bible, to stick to the old teachings, unaona?
Mm. Yeah.
Ama kama tunapatana within the week, to stick, but hii life ingine, just let people be. Juu after all, people are doing these things.
Mm.
As much as utaona hawafanyi, once doors are closed, once the doors are closed, wewe unajua mambo mtu anafanya.
They are doing it behind the tents. Eh.
Once mmeachana na mtu hiyo kanisa, anaingia makona.
Mm.
So hai make juu kanisa inakuwa na mascandal.
Mm.
Unaona kanisa nani ana nini nani na nini nani, so It happens.
Eh. Eh. Na nani ana nini nani.
It happens.
So inakuwa tu hivyo na life inasonga mbele.
Yeah. Inasonga. So unaona ni kama we are pretending.
Mm.
Una pretend, but sasa si wanasemanga Mungu anaona. God is seeing everything that's happening.
Mm.
So I make sense.
Mm.
Wacha ikuwe this genuine thing, eh?
Mm.
Mi at some point nakaanga, unaona zile ideas za ajabu ajabu mtu anakuwa na jamianga ama ni kwetu na kanisa tu fulani ama youth tu.
Eh. Eh.
Leave alone ile kufungua kanisa for money ama nini. Yaani ile tu mnakuwa tuna community yenu ya youth tu.
Umekuwa na a free communication.
A free space. Hapana ile kanisa mnalazimishwa ati ukikuja Sunday usikuje na jeans.
Mm. Mm.
Kama ni msichana usivae trouser.
Mm.
Nataka a very free church, eh?
Mm. Na
Ukiwa na dread zako zile hata kaa zinakaa aje, you come.
wewe kuja. Eh.
Kama wewe ni demu na feeling uko very comfortable na mini, just come.
Eh.
Kuja vile uko.
We want your heart, not yourself, not your body.
Exactly. We want your heart. We kuja, let's learn.
Eh. Mm.
Even though najua vitu kaa mini zitaanza ku lose attention ya mtu kidogo, but wewe kuja.
Mm.
Uki lose attention, it's all upon you.
But at the same time, ukiita huyu mtu amini, akuje kanisa muombe nini bla bla bla, kuna wengine atafika mahali anaanza kureason by then, anaona by the mini I make sense, ana change mwenyewe bila hata kuambiwa.
Ana exactly.
Eh.
Haujatumia vita, haujatumia vitisho, hujatuforce mtu.
Haujatumia vita, hujatumia any force, mwenyewe amechange.
Exactly. Ana change tu.
Eh. So why is it that most of the times unapata mademu wengi mostly wenye wako na tattoo au like mabaddies, when a baddie goes to church anapata like iko,
Yeah, so. Yeah. Yeah. Environment ni kama ana feel kuna mtu anamwangalia angalia.
yeah.
Exactly.
Alafu ni ukweli kuna mtu anamwangalia kwa sababu wana misjudge, wanaona like mtu anaona huyu ni kama oh,
Yeah. So mtu anaangalia hivi anasema huyu mwe ako na tattoo, ana feel ni kaa ako misplaced.
yeah.
But imagine hizi ni the heart ndio important.
Mm.
Your heart imetaka kuja. So yeah, you have a point. Kuna tu wale watu waendangi kanisa juu sasa hata anaogopa hiyo kujajiwa.
Lakini anapenda like yeye.
Juu sasa labda yeye aliweka tattoo hapa kwa shingo. Unajua kuna tattoo ingine huwezi ficha.
Eh,
Kuna ile ya kifua hiyo utavaa t-shirt.
eh,
Labda yeye aliweka hapa kwa shingo inaonekana.
eh.
Sasa anashindwa nitaenda kanisa waanze kunijudge. Ama pastor mbaya zaidi na kwa pastor akutumie ka example.
Mm. Kama bad example.
So unaona mtu anasema ah, basi wacha nikae nyumbani.
Mm.
But imagine church ingekuwa haimjudge.
Mm.
Imagine angekuja.
Mm.
Haya, kuna kijana mahali yako tu na dread. Ana feel tu dread ni fashion style yake.
Like hiyo ni style tu yake na kutu sawa nayo.
But sasa anaogopa kwenda kanisa, pastor atamjudge.
Mm. Mm.
Kwanza kanisa za nyumbani, unajua at least hizi za town kidogo wana tolerate kidogo.
Ziko somewhat eh.
Za nyumbani. Sasa unaona, but imagine tukue na ile free space, kijana na dread yake na tattoo zake kama thao anakuja, dem na mini yake na tattoo yake na nini yake, akitaka hata kuvaa ile sijui crop top, you just come.
Mm. Mm. Ako tu sawa.
So church inafaa kuwa this very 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 conducive space, but unfortunately kanisa bado iko tu na mambo zake, so tutaivumilia vile iko hivyo for now, eh?
Imeharibika. Mm.
Yeah.
Nimekuwa nikiona mostly kuna msanii anaitwa Vybz Kartel tangu atoke ndani, nimekuwa nikifuatilia mambo yake.
Yeah. Yeah.
Like huyu jamaa ukimuona, okay, before aseme something, ukimuona unaweza misjudge.
Yeah. Yeah.
Mm. Lakini msanii anasema kitu ili keep going huko ni word ya God.
Okay.
Mm. Yeye akitoka hata huko saa hii akisikia mtu anasema God exist anashangaa sana.
Anashangaa sana juu hiyo ndio kitu ilikuwa ina keep going huko.
Eh. Hiyo ndio kitu ilikuwa ina keep going hadi saa hii.
Yeah. Yeah.
Saa hii ako tu na God.
So unaona reasoning yake ni totally different from the appearance.
Eh. Mm. But ukimuona unaona tattoo nini bla bla bla, unaona uta misjudge.
Yeah. Yeah.
So I think it's high time watu waangalie about the heart.
Alafu talking of vitu kaa tattoo, najua tattoo in a way ni permanent.
Mm.
As much as nowadays kuna way ya kuremove, but tuseme tattoo ni permanent.
Mm.
So kuna mtu maybe alieka tattoo akiwa 18 years old, maybe out of pressure, maybe ama hiyo siku ilikuwa inambamba, but unajua with time you change.
Eh. Eh.
So mtu maybe amechange, but sasa bado ako na ile label moja ya tattoo.
Eh. Tattoo.
That person is not still the same person.
Mm. Mm.
People do change. So hii judgment ndogo ndogo ya watu hii ndio kitu ndio inaharibu.
Ndio inaharibu kabisa.
Sijui tutaihepa aje, but just
Inafanya sahii kanisa watu wanaogopa kuenda kwa sababu ya hizi ni ndogo ndogo.
exactly.
Mm.
But ni yote yote ni maisha.
Ni maisha.
Acha tu bora si personally tukue in good books na Mungu, eh.
Yeah.
Hiyo ndio ina matter a lot.
Bora make sure unaongea na Mungu.
Yeah, exactly. At a personal level hiyo ndio ina matter.
Yeah.
As long as mko na ile relationship mzuri, you pray for something, you get it, you say thank you.
Mm. And you have faith utapata na unapata.
Exactly.
Yeah.
You're good to go.
Juu sijaona mtu successful mwenye hajasema, mwenye amesema Hajataja Mungu.
Uh-huh. Yeah. At some point, at some point huwa anaimention.
Every successful person anakuambia kuna siku nilikuwa vibaya, but the moment niliamua kurudia Mungu, these things zilikuja kupass.
Yeah. Exactly.
Unapata yenyewe is true.
Yeah. Juu mi unajua hii mambo ya Mungu inakuwa na debate mingi. Kuna people who believe too it doesn't.
Eh.
Kuna wale wana believe it works.
Mm.
So kila mtu, mi respect decision ya kila mtu. But sasa mi personally, mi ni mara ngapi nimeishi nikikwambia ile vile mi feel tu ni kama Mungu ye uoperate tu na mimi na crazy way tu.
Mm. Mm.
You think of something, you pray for something.
Yeah. It happens.
Kwanza this year, this year I've seen the ni inakuwa the hand of God.
Mm.
Yani at times nakuanga na think hata sijasema nataka. Kuna watu ile umenyamaza, you're thinking of something, in the next 2 minutes something similar is happening, ama something yenye ita lead to what you're thinking.
Eh. Mm. Eh. Close to yenye ulikuwa unafikiria.
Sasa unashangaa, oh, so ndio anaanza kurealize, okay, so this God inaweza kuwa ni mambo ya ukweli ina exist.
He works in mysterious ways.
So me personally, for the past around tuseme tangu hii mwaka ianze, I've seen the hand of God kabisa.
Mm.
So yeah, me personally, mimi naweza sema now a servant of God, eh?
Mm. Yeah.
Even though si ati naingia kanisa kuimba na kupreach huko, but at a personal level, yeah, I'm grateful for all God is doing.
But in my heart, I have a pure heart. Mm. Mm.
I hope atazidi kuopen sasa, at least pia sasa nianze kushow to the world, eh?
Mm. Yeah, huwa nasema God's time is the best.
Pole pole. Exactly.
Now when God says yes, even your enemies will rejoice.
Yeah. Exactly.
Yeah.
Yeah, sasa ni hivyo kuko. Mungu amefanya mambo mingi.
Mm.
Hata nikiamua kumention my examples ni way. Mimi hata, okay, talking of this, mimi unajua mimi as much as nimeishi kutamani kukuwa tu a creator of something, something like even just a simple show like this, mimi I never believe naweza hold a conversation.
Yeah. Yeah.
Me personally, mi hukuwa mtu very poor at conversations, but the fact that the previous episode we did 1 hour 48 minutes non-stop, I think that's just kazi ya Mungu tu.
Yeah. Ilikupea motisha. Eh.
The fact that here we are running a conversation ni kazi ya Mungu.
Mm.
Like these are things maybe hazingekuwa possible, no?
Mm. Ama unapata kama ungetoka hapa, okay, kama ungekuwa the same place unakuanga at this time, maybe something has happened there.
Yeah.
Maybe inge happen kama ungekuwa ingekufanyikia. But due to this podcast imekusaidia, so utasikia tu na masikio ilifanyika.
Exactly. Yeah, yeah. So yeah, so God works in mysterious ways.
But
You can never understand.
that's why Mungu ni Mungu tu, hakuna mwingine.
Yeah. Mungu ni Mungu. You can never understand.
Mm.
And it's this big thing, eh?
Mm.
So it's not hata si possible we understand yote. Ni kama tuna understand less than maybe 1% ama 0.1%. Hiyo ingine ni vitu.
Eh.
That's why unasikia hata mtu akianza ku question mambo ya Mungu, it's too complicated, hata unashindwa kujibu. So that's why hata hizo ma debates, nikipata mtu mwenye ana believe God doesn't exist, mi respect their nini, yeah.
Mm. Mm. Their opinions.
Pia mimi I respect yangu, tusikuwe na hiyo conversation juu hatuta.
Mm, mtaclash.
Yeah, exactly. So ni hivyo kuko tu, man.
Eh.
Lakini yote ni maisha.
Mm. Unajua kuna situations zenyewe unaweza jipata mpaka unashangaa surely hii nayo hii, yaani mpaka unasema tu hii nayo ni God.
Ili happen aje?
Eh.
Unajiuliza how?
Eh. Kuna kitu unaweza pitia mpaka ushangae like, ah, hii nayo, ah, hii nayo haingewezekana.
It's way bigger than you. So that's exactly me, man.
Yeah.
Mimi personally, a point yenye niko saa hii,
Mm.
maybe these are things, yeah, maybe at some point nilikuwa najua zita happen, but not this year.
But not this fast.
Maybe nilikuwa maybe 2026 ama 27.
Yeah.
But sasa saa zingine mi hukaa hivi najiuliza, okay, this is me, how did I get here?
Mm. Yeah.
Nilipitaje hizo nitasemaje ni barriers, hizo mamitego mingi mingi?
Hizo eh.
So you just realize there's someone, kuna mtu mwenye anakuchezea hii game vizuri. As much as ni wewe unaonekana uko kwa field unacheza, but kuna mtu anakuchezea, anapanga hii game vizuri so that everything ina fall in place.
Mm. Lakini kucheza ni God. Eh.
So I think God works in mysterious way and I make even the biggest things now become very small and manageable.
Yeah. Yeah.
The fact that even leave alone the fact that niko tu in this city, ai, unakumbuka nikikwambia yes nataka kuja Nairobi, but nilikuwa na approximate maybe May ama June, na sikuwa najua how.
Mm. Mm. Eh, na tena hukuwa unajua how. Eh. Mm.
Nilikuwa mi my initial plan ilikuwa ni save rent ya like 3 months.
Mm.
Nilikuwa nataka nikuje so that if it doesn't work, mi niko na place to sleep for 3 good months.
Gwa
So nikuwe nakuja napiga piga tu shughuli moja mbili na raise chakula, moja mbili na raise food.
ukipiga mm. Mm.
But I think God akasema, "No, relax, wacha nikupangie game."
Na akapanga.
Na akapanga game.
Mm.
Ah, here we are, man. Tuna push, bado hatuja settle vizuri, but kama amepanga hiyo game hiyo time ingine, ah, atapanga hii ingine pole pole.
But tunajua God hawezi tuacha. Eh. Si hata nilikwambia venye nilikuja. Mi nilijua
Yeah, yako sasa afadhali hata yangu ilikuwa organized, yako sasa ilikuwa mbaya zaidi.
mi nilikuja nikasema nikuja kujaribu in whichever way ni make it. So nikaamua the first thing first, mjengo. But thank God tangu hiyo siku sijawahi, yeah, by his grace.
At least sahii uko somewhere, uko fiti. Haujafika penye unataka, but you're somewhere.
Yeah.
And that's what matters. Hata pia mimi siko where I want to be, bado na feel naweza kuwa in a better place, but where I am niko, ah man, mi niko fiti, man.
Mm. Mm. Mm.
The fact that naamka, I have something to do, I have something to eat, I have a place to call home. Ai, see that, hizo ni basics, man.
Yeah.
Hizo ni basics.
Eh, yeah.
As long as uko na hizo, mi kila siku nakuwa na reason to be just thankful to God, man.
Mm.